Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametulisha sisi uhai baada ya kwamba tulikuwa daraja moja na wafu, na kwake yeye ndio tutaregea, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hufisha watu pindi wanapolala. Hina mautiha yani hina naumia. Fayumsiku allati qada alaiha al-mauta, inapofika asubuhi Allah subhanahu wa ta'ala wazuia wale ambao walikuwa shafariki wasiamke katika makaburi zao, kwani usiku ukifika roho za waliokufa na walionyoko hai bado huwa zinakutanishwa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, alafu wale wengine ambao kama bado hawajafariki Allah subhanahu wa ta'ala huacha kwa muda maalum. Mtu atamka swali fajri, labda baada ya fajiri ndio siku yake ya mwisho akwende na mfano wake. Naam, tukiendelea katika darasa zetu tulizozianza silsila za adabu, tukazungumzia kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi. Tukaja katika daraja pili, kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tulivyoahidi wiki iliyopita ni kwamba tunazungumzia kuwa na adabu na Qur'an tukufu. Qur'an tukufu ni nini? Huwa kalamullahi ta'ala, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzalu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba aliteremshiwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilafdhi wal maana, lafdhi yake yani matamshi yake, qul wallahu ahad, hivyo inavyotamkwa hivyo, wal maana, na vile vile tafsiri yake. Almutaabadu bitilawatihi, ambapo kwamba husoma kwa ibada kama swala. Almahfudhu fi suduri wal kutub, ambapo kwamba imehifadhiwa kwa nyoyo za watu wamezihifadhi, na vile vile kwenye vitabu vimehifadhika ama mushafu ukipenda. Almutahadda biaksari surati min, ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipatia makafiri changamoto, alipata challenge walete sura fupi zaidi kutokana nayo, na hawakuweza, bali walileta vitu vya ajabu ajabu. Wengine wanasema eti alfilu malfil, ndovu ni nini ndovu? Wama adraka malfil, utajuaje ndovu ni mnyama wa aina gani? Lau khurtumun tawilun, anao ile trunk kama mapua ndefu, wadhilun qasir, na vile vile mkia kama ni mfupi. Ujinga mtupu huo. Mambo kama ilikuwa inachekesha. Wengine akasema Mtume alivyosema Hamim tanzilu kitabu min Allahil aziz hakim, wakasema adhifda'u naqiy, adhifda'u naqiy ma tunaqin, ewe dhifda ni nani mchura, ewe chura ambao kama ni msafi, ni msafi ulioje ulionayo. La sharaba tamnaina, huzui watu kunywa maji kama unachafua maji, wala almaa tukadirin, wala vile vile hauchafui maji, maji inakuwa ni safi kabisa. Huu ni upuzi ambao kwamba baadhi ya Waarabu walijaribu kuleta kwamba eti wanajaribu kufanya nini, kuleta Qur'ani yao. Kwa hivyo hawakuweza kwa ufupi. Almanqulu ilaina bitawatur, ambapo kwamba imenukuliwa kwetu sisi, imetufikia sisi kwa njia ambayo kwamba masahaba wengi ambao kwamba haiwezekani hawa wakawa wanamsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ghairu makhluq, na vile vile Qur'an tukufu haikuumbwa, kwani mtu kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala chochote katika maumbo atakuwa amesema kama Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amefanya nini, ameumbwa, ama kama ni makosa. Min akhlaqi hamalati alquran, miongoni mwa tabia ambayo kwamba inafaa mtu ambaye kwamba msomaji wa Qur'an ama alihifadhi Qur'an ajil alazimiane nayo. Qala al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Ajurri alisema maneno yafuatayo: yambaghi. Na katika maneno ya salafu salih walikuwa wakizungumza maneno kwamba wewe utaona kama ni maneno nyepesi, lakini wakisema yambaghi inafaa kwa lugha yetu ya sasa, lakini hao walikuwa wasema yambaghi maanahu yajib lihamil alquran, kwa yule ambaye kwamba amehifadhi Qur'an tukufu, an yaj'al alqur'ana rabi'an liqalbihi, ama kama afanye Qur'an tukufu iwe ni tulizo ya moyo wake. Kwani mtu anapokuwa na matatizo fulani, watu watakutembelea, kwa mfano kama ni ugonjwa, msiba mbalimbali, watu wakuzungumzie, lakini at the end of the day ni wewe mwenyewe ndio mhusika mkuu.
Utaamua kama nasaha utazichukua ama ni vipi. Ile Qur'an tukufu iwe ndiyo kama unajipatia nasaha nayo, inakutuliza moyo na mfano wake. Yataadabu biadabihi, anafuata adabu za Qur'an tukufu. Wa yatakhallaqu bi akhlaqihi asharifa, na vile vile anafuata tabia nzuri ambayo kwamba Qur'an inalingania watu kuwa nayo. Yabinu biha an sairi nas mimma la yaqra'u al-Qur'an, ambapo kwamba itamfanya yeye awe tofauti, itakuwa ni criterion baina yake na watu ambao kwamba hawajui kusoma Qur'an tukufu. Yatlubu rif'ata min Allah la min al-makhluqin, huyu mtu anataka utukufu na daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si katika watu. La yataakalu bil-Qur'an, hatumii Qur'an tukufu kama chambo cha kupata riziki. Wala yuhibbu an tuqda lahu bihi hawaij, wala hapendi watu kumtekelezea haja zake kupitia Qur'an tukufu. Wala yas'a bihi ila abna'il muluk, wala hii Qur'an tukufu hapelekei wale watoto ambao kama ni watoto wa wafalme. Nakumbuka Imam Malik rahimahullahu ta'ala alipoandika kitabu chake Al-Muwatta, alipokuwa kitabu chake kizuri sana cha hadith, mfalme wakati huo nakumbuka sio alikuwa ni Marwan, akamtaka aende nayo nyumbani kwake kule katika palace ya mfalme, amsomeshe kijana wake kule nyumbani. Imam Malik akamjibu akasema, bwana mkubwa, alilmu yu'ta wala yati, elimu inafuatwa wala elimu haifuatwi watu waliko. Sasa hapa vile vile pia ni changamoto kwa sisi walimu kwenda katika manyumba za watu kusomesha tuition. Naam. Wallahi mambo hufanyika kule, mambo kwamba si mazuri sana, kama kudhalisha mwalimu vile. Unapata labda watu labda ni weekend, labda mwalimu anaenda kusomesha Qur'an, apigiwi simu, mwalimu anatoka alikotoka, anafika pale, agonga mlango, anapata mfanyikazi, anaambia watu wameenda kusalimia nyanya yao. Sasa mwalimu tena inabidi atafute matatu tena arudi anakokaa. Wallahi si tabia nzuri, na vile vile si katika tabia salafu salih watu kwenda kusomesha Qur'an katika nyumba za watu. Na wallahi ni hali tu mgumu wa maisha, kwamba inabidi sawa wakati mwingine sasa kwamba matumizi hayatoshi, inabidi at least mtu aende kule kule, aende azunguke huku na kule, akusanye kusanya angalau aweze kujikimu kimaisha. Yani makosa, kuna baadhi ya watu ambao kwamba najua watu wengi hapo town wameweka kwamba hao kazi yao pekee yake ni tuition, kuzunguka manyumba za watu, wakishtakia hali ngumu ya maimamu wa msikiti wanavyodharauliwa na watu, na vile vile mashule kazi vilikuwa ni mgumu na mfano wake. Tungependa kutoa nasaha kwa watu kama wale kwamba wajue kwamba ati boss wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama maudhi yatakuja na nini, lakini hayo yote ni mawimbi yatapita tu. Naam. Walau jalisu bihi al-aghniya alikurimuhu, wala yule msomaji wa Qur'an hakai kwa matajiri, marafiki zake ni matajiri ili apate karamu kutoka kwa wao. Naam, hii tabia tumeona kwa watu wengi. Unapata mtu imam fulani ama mtu fulani hivi msomaji wa Qur'an, marafiki zake ni matajiri, maskini kidogo hawapendi. Hii si tabia ya waliohifadhi Qur'an tukufu. Yatasafahu al-Qur'an liyataadaba liyuadiba nafsa. Msomaji yule anasoma Qur'an tukufu ili aweze kuilea tabia nafsi yake na tabia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Faman kanat hadhihi sifatuhu, basi yule ambaye kwamba itakuwa hii ndio sifa yake, au qaraba hadhihi sifa, ama amejipika jihadi ya nafsi, amekaribia sifa kama hii, faqad talahu haqqa tilawati, sawa mtu kama huyu amesoma Qur'an inavyotakikana, wara'ahu haqqa riayati, na vile vile akapata Qur'an haki yake. Wakana lahu alqur'anu shahidan wa shafi'an, mtu kama huyu ni Qur'an itakuwa ni shahidi kwa kesi kwa kiyama, na vile vile itakuwa ni yenye kumwombea maombezi ama shufaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametaja maneno mengi, lakini mie nimefupisha, inafanya talkhis tu, ametaja maneno mengi sana. Naam. Wa min al-adabi ma'a al-Qur'an, na miongoni mwa adabu pamoja na Qur'an tukufu, tahari al-ikhlasi inda ta'allumi al-Qur'an wa tilawatihi. Mtu ajipige moyo konde, kwani hakuna kitu kigumu sana ama kama salafu saleh walikuwa wakihimiza wanafunzi wao kila wakati wanapoweka majlis katika majalis za ilm kama ikhlas. Kama inafaa Muislamu ajipige konde kufanya ibada zake ziwe na ikhlas, anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khasatan inda taallumi alquran, pindi anapojifunza Qur'an tukufu, wa tilawatihi, na vile vile anaposoma Qur'an tukufu. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Fa'budillaha mukhlishan lahu din, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukimtakasia nini ibada yake, isije kawa ibada yake unachanganya na nini, unachanganya na waja wake, maana unafanya riya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Abu Hurairah alisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rahma na amani zimwendee akisema, fi awaili ma yuqda alayhi yawm alqiyama. Hadithi ndefu, miongoni mwa watu kwanza kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama. Wadhakara minhum, na vile vile Mtume sasa akataja miongoni mwao rajulan taallama alilma wa allama, mtu ambaye kwamba alisoma elimu alamjalia akajua ile elimu ile, wa allamahu, na vile vile akaieneza ama akafunza watu wengine. Wa qaraa alqur'ana, na vile vile mtu kama yule akajifunza Qur'an tukufu na akajua kuisoma. Fautiya bihi, ataletwa pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah subhanahu wa ta'ala atamtajia ile neema ambayo kama alimpatia. Hivi siku kufunza Qur'an tukufu? Anasema naam ya Allah, ulinifunza kusoma Qur'an tukufu. Hivi siku kupatia mali? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ulinipatia mali. Hivi siku kupatia ushujaa, wewe unajua ngumi, unajua kurusha mapanga na mfano wake? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala alinijalia hivyo. Qal, atamwambia fama amilta fiha, hii neema nilikupatia ulitumia vipi? Qal, atajibu ta'allamtu alilma wa 'allamtuhu, nilisoma elimu na vile vile nikafunza watu wengine. Wa qara'tu fika alquran, na vile vile nikasoma Qur'an kwa ajili yako wewe. Qala kadhabt, ataambiwa umesema urongo. Walakinaka ta'allamta alilma, lakini wewe ulisoma elimu. Liqala alimun, ili watu waseme kama wewe ni mwanachuoni, Masha Allah, anajua sana. Wa qara'ta alqur'ana, na vile vile ulisoma Qur'an tukufu. Liqala qari'un, ili watu waseme kama eti mashallah ni msomaji hodari. Faqad qil, tayari ushasifika na hayo. Thumma umira bihi, kisha amri tatoka. Fasuhiba, alafu atavurutwa ala wajihi, kwa uso wake, hata ulqiya fi nar, mpaka atapotupa katika moto wa Jahannam. Wal iyadhu billah. Hadithi ni ndefu, rawahu al-Imam Muslim. Kwa hayo machache leo tutasimamia tu hapo, alafu insha Allah, Allah akijalia umri na nini tutakuja kuendelea. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.